Nataka tuone wageni wetu ni wangapi? Kama tuko na wageni, tuone kwa ishara ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Pia hatuna wageni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia ninamshukuru Mungu. Jumapili ile iliyopita nilikuwa nimewashuhudia, tulikuwa na msiba. Ninashukuru Mungu tulistiri salama. Ile kitu mpendwa niliona ni kitu sijawahi ona. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi ona kitu kama hiyo. Hii dunia inafanyika mambo makubwa na ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine tulistiri msichana wetu kama hana nyama, hana nyele, hana kitu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alifanyiwa kitendo cha unyama ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nashindwa mtu alifanya kile kitendo kama ana roho ama anapumua kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wapendwa, tuendelee kuombea watoto wetu kwa sababu haijulikani ni kisasi ni nini, haijulikani. Na huyo mtu alifanya hivyo hakuchukua kitu chochote, hakuiba pesa, hakuiba simu, maana kulikuwa na simu, kulikuwa na pesa, lakini hakuchukua. Yeye alitaka tu ile roho ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, ninasema tuombeane kila wakati, hasa kwa watoto wetu hao wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wasichana wanaangamia, wengine wanarushwa kwa magorofa, wengine wanadungwa visu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, kama wewe ni mzazi, tuwe watu wa kupenda kuombea watoto, na ukiomba usiombee wako tu peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi saa nyingine hujisikia niombe hata ninaacha wale watoto wangu naombea wa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mambo ya kuhuzunisha yanayofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa mtoto hajafikisha miaka 30, ndio hivyo maisha imekatisiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na labda ni mtu mkubwa mwenye alifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile kuwatia moyo, tuendelee kuomba, maana hatujui ni nini itafanyika. Ni kumweka Mungu tu mbele kwa kila wakati, kwa kila jambo. Tuombe, tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tena tunakushukuru, tunakuinua tukisema asante. Asante Bwana ni kwa ajili ya wakati kama huu ambao Bwana umetenda makuu na ya ajabu. Hakika Jehova, mambo yako ni ya kushangaza. Endelea Bwana kushangaza watu wako. Hakika Bwana tunakuinua ni kwa sababu ya hizi shuhuda ambazo wanao wamesimama wakikushuhudia. Wanakulinua jina lako ni kwa sababu Bwana umeendelea kuwainua. Endelea Bwana kuwainua. Endelea Jehova kuwabadilisha. Endelea Bwana kuwabariki ili Bwana wakasimame zaidi na zaidi kushuhudia ukuu wako. Asante Simba wa Yuda. Hivyo ninafinika hizo shuhuda na damu yako iliyo takatifu. Wacha Bwana ukazidi kuinuliwa kote ulimwenguni. Pokea sifa Bwana, pokea hata na utukufu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kushukuru. Amen. Amen.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Hebu naomba tukaweze kusimama kwa dakika moja na Bwana atakubariki. Tuweze kusimama tu. Simama tu kwa miguu yako tafadhali kwa dakika moja na Bwana atakubariki katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako juu mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Jina lako litukuzwe na libarikiwe na liinuliwe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya upendo wako mkuu. Asante Bwana kwa kutusaidia kuiona tena mchana wa leo. Tunakuinua, tunakubariki tukisema wewe ni Ebeneza. Pokea sifa, pokea utukufu kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wokovu. Wewe ni tumaini letu, wewe ni msaada wetu. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana. Asante kwa ajili ya kutuleta katika nyumba yako mchana wa leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji anayetutazama ulimwenguni kote. Baba, tunakuinua, tunasema wewe ni Ebeneza. Pokea sifa, pokea utukufu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mchana wa leo. Tunakabidhi nafasi hii mikononi mwako, ukatawale kuanzia sasa na hata mwisho.
Nasi tutasema ni asante. Asante Bwana, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Situmpatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Piga tu makofi mazuri, piga kama mtu ambaye anamaanisha. Piga makofi ya nguvu kwa jina la Yesu. Naomba tukaweze kuketi katika jina la Bwana. Mtazamaji, tunakukaribisha katika ibada yetu ya leo. Tunasema karibu sana na Bwana akubariki. Wherever you are watching us, we say thank you so much for taking your time to watch us today at Lubangi Ministries. God bless you. God be with you. And we thank God for this grace today that the Lord has been so faithful to us. Yesterday we had a meeting there, an open air at Mwembeni, and it was a blessed day. We were with the people of NACADA, which is a government institution. They are dealing with drugs abuse and HIV AIDS. So they were together with us in our meeting there. We call it open air. It's a small crusade. And we thank God it was successful. We bless the name of the Lord for that grace for yesterday. And I want to say thank you for everybody who supported the meeting in one way or another, that you stood with us for the transport of our instrument to take it to that place and to come back. We thank God that it was very, very nice, and we bless the name of God. Today I want to talk about the Holy Spirit. Praise be the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bado sijakusikia. Hallelujah. Nataka nisikie zaidi. Hallelujah. Mara ya mwisho tena. Hallelujah. Amen. Today we are going to learn about the Holy Spirit. And there's a question here. Who is the Holy Spirit? Who is the Holy Spirit? Before I continue with the message of the Holy Spirit, and before I start talking about who is the Holy Spirit, I would like to remind us something. Today, the world has been confused. I have been following some people all over the world who are preaching about new revelation. People who are claiming that they have a revelation from God, that the Lord has revealed to them. And the Lord is saying, is saying, is saying, is saying. I want to go straight to the point. When Jesus left the earth, the Bible says he promised us that it is a must I go. And if I will not go back from where I came from, you cannot receive the helper. He called him a helper. So if I go, you will receive him. Who Jesus was talking about? Jesus was talking about the Holy Spirit. And that is why today we want to learn about the Holy Spirit. Remember, Jesus left us in the hands of the Holy Spirit. There is no any other revelation that can come and speak out of the Word of God. As we are going to learn about who is the Holy Spirit, we will realize what Jesus talked about the Holy Spirit and what he promised us and the work of the Holy Spirit in our lives. So any other prophecy, any other revelation that is not connected to the Word of God is not from God. There is no any new revelation that can come and speak in a manner that they are setting aside the Holy Spirit and Jesus And claiming themselves to be the prophet of God. The Bible is the word of God. From the book of Genesis to the book of Revelation, the Bible is the word of God. But there is something I want to put straight before I proceed. The Bible as you see it is, let me show you. The Bible as it is, we call it in another way that the Bible is the library of books. The Bible is the library of books. Inside the Bible, there are 66 books. When you carry your Bible, it is like you are entering in a house. So when you are entering in the library, you will find different books in the shelves there. So the Bible is a library which carries 66 books. From Genesis to Revelation, it is 66 books. In Swahili we say 66. So itself as it is, it carries 66 books. Now, the Bible, they collected all the books and put them together and call it the Bible. And the Word of God says this Bible is divided into two. The first part of the Bible carries 39 books. From Genesis to Malachi, it is 39 books. From Matthew to Revelation, it is 27 books. This division between the first and the second, each of it has a name. The first name of the 39 books is called Old Testament. The French people says Ancien Testament. The first part of 39 books is called Old Testament. What is a testament? A testament is like an agreement between God and man. So among the 39 books, each book has a purpose. There are books of prophecy in that 39. There are also books of poems in that 39. There are also books of stories of Israel and how the world was created in the same Bible. In the Bible, there are also books of the law which God gave the children of Israel. And the Bible says, for you to be counted righteous, you must do what I say. If you do this, you will be counted righteous. Hallelujah. So in these 39 books, there are different books, poems books, laws books, prophecy books, and history books. All of them are combined together and called the Old Testament. Hallelujah. Now, the New Testament is also called, which is part 2 of the division of the Bible, is also called New Testament. In French, they say Nouveau Testament. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus, people of God. Hallelujah. Now, the second part of the Bible is called New Testament. Now, what does it call New Testament? The Bible says the Old Testament have become old. Now we have a New Testament. Praise be Jesus. Hallelujah. Now we have a New Testament. A New Testament also, in another word, we can call it a new agreement. Makubaliano mapya.
Ya kwamba Mungu sasa ametengeneza makubaliano mapya ambayo inasema ukikubali haya utahesabiwa haki. Hallelujah. The New Testament is also called the gospel. Bwana Yesu asifiwe. The New Testament is called another word, the gospel. Or the New Testament, you can call it the grace. Because grace is found in the New Testament and not in the Old Testament. Because in the Old Testament, you must do as the law says. But in New Testament, it's not about you doing what the law says. It's about faith, believing in what Jesus did on the cross, and you will be counted righteous. Praise be Jesus. So the New Testament is called grace. It can be called faith. And also it is called the gospel. In Swahili we say Injili. All of 27 books. Now the 27 books are also divided this way. There are books which we call the books of gospel. That are 4 books out of 27. There are 4 books which is called the gospel. These 4 books carries the history of a special person who came on earth and died on our behalf. His name is Jesus. Say Jesus. Oh, say it louder, people of God. Say my Yesu. Yesu is the gospel. The way he was born, the way of everything he did on earth in 3 years and a half, 3 years and 6 months. There are things he did. He died on the cross for me and you. And he died and rose up again and went back to heaven. Hallelujah. Now, the other books remaining, the 20, how many? Because out of 27, if we remove 4, the 4 is Matthew, Mark, Luke, John. That is the gospel. Now it remains how many? 23. The 23 books, they are books of prophecy like Revelation. Out of Revelation, the remaining books are called letters. Letters to the church of God. Apostles who were with Jesus when he was alive, who witnessed Jesus, what he did on earth, they wrote letters to the people they left, to the people they preached the gospel. For example, this is Shalom Temple Church. I am the founder by the grace of God. And today we are calling it again Beloved Church. Now, let me tell you something. By the grace of God as a founder, if today God tells me to go somewhere else to continue with the ministry, I will leave you with another pastor here. When I leave you with another pastor, if this pastor starts teaching you things which I never taught to you, now you wrote me a letter asking me, Apostle, why is this now coming up? We don't understand. So I have to write a letter to you to tell you what you should do, because I am the one who preached to you. I am the one who baptized you. I am the one who taught you the way of God. Those are the letters we call letters. Letters like the book of Romans, the book of Corinthians, 1st and 2nd. The books, all those are letters. Letters to the church. That is why, especially the books of Paul, when you start any chapter from verse 1, he introduced himself as a servant of God. He's trying to correct the misbehavior and the new character, and also to counterattack the new teachings which is about to take the children of God out of the way. Hallelujah. Now, those books, we call them the letters. Praise be the name of the Lord. Paul wrote letters. The book of Acts, the book of Acts is all about what the disciple did after receiving the Holy Spirit. Because there is a promise Jesus told the disciple, I have to go and I will send you another helper in my place.
And he will guard you until I come back. Jesus never left us alone. Jesus never left us. Jesus never left us alone. We are not orphans. We have a father. We have somebody who is taking care of us. So that is why today we are going to learn about the Holy Spirit. And this can take some time for me to teach you slowly or step by step. And today we are going to start the part one. The part one is called The Holy Spirit is God. And number two will be The Holy Spirit is a person. And in part one we have 9 points. And in part two we have 7 points. The number 3 part we will continue another day for the grace of God, because let me take time now to go slowly to teach you who is the Holy Spirit. Hallelujah. The Holy Spirit is probably the least known member of the Godhead. There is a sad lack of knowledge about him even within the church today. There are several strong reasons why this should not be so. Now, that is when now I want to start to tell you about the Holy Spirit. I know you are looking at me with sad face. Mnaniangalia na macho ya huzuni kwa sababu wengine wenu hamuelewi lugha hii. Sema amen. Hata mimi nafanya mazoezi ya hiyo lugha na nyinyi ndio mnanirudisha nyuma. Mnisaidie Mungu ainue mmoja kati yenu atakayekuwa anatafsiri nikiongea Kiingereza. Unaweza baba? Unaweza kutafsiri? Mmoja wenu anisaidie aje atafsiri na Kiswahili na mimi niendelee na Kizungu. Maana mimi nimeitwa kwa sababu ya mataifa, na Kiswahili kinaongelewa Afrika na nchi chache, lakini Kiingereza kinaweza kwenda mbali duniani na ndio lugha ambayo inaongelewa na mataifa mengi duniani. Sasa nimeenda nikajisahau kama tuko Kenya, Bamburi kaja ndani. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mmoja ya wachache ambaye taarifa zake zinajulikana kwenye makanisa ya leo, na haifai kuwa namna hiyo. Wakristo waliookoka, kuna tofauti ya Mkristo na Mkristo aliyeokoka. Aliyeokoka ni yule amebadilishwa kuanzia moyo, ndani amebadilika. Wakati mtu amebadilika ndani, ataonekana mpaka nje, matendo yake taonekana, kuongea kwake kutaonekana, kutembea kwake kutaonekana. Ndio sababu wanafunzi waliitwa Wakristo, kwa sababu walifanana na Kristo aliyewaokoa. Haleluya. Leo nataka tuanzie hapa part 1. Nani Roho Mtakatifu ni Mungu. Yeye kama watatu katika utatu, yeye ni Mungu. Number 1. Kitabu cha kwanza cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4. Nitasoma kwa ufupi. Biblia inasema, why has Satan filled thy heart to lie to the Holy Spirit? Thou hast not lied unto men, but unto God. Hallelujah. Hallelujah. Nipatie hiyo mama. Nipatie ile yako ya Kiswahili ndio twende nalo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Halikwe Yesu. Halikwe Yesu. Kama wewe si Mwamerika usiitikie. Kama wewe ni Mwamerika itikia. Halikwe Yesu. Hiyo ni Kiamerika. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4. Maandiko yanasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia urongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya dhamani ya kiwanja? Sikia mstari wa 4. Kilipokuwa chako hakikuwa mali yako, Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Sikia maneno haya. Ilikuwaje hata ukaweka neno ili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu? Rakabo shatana mayanda. Anamwambia Anania, hukumdanganya mwanadamu, bali umemdanganya nani? Mungu. Lakini alianza na maneno haya, hukudanganya watu, umemdanganya nani? Roho Mtakatifu. Akamalizia kuiweka wazi, hukumdanganya mtu, umedanganya Mungu. Mitume Petro hapa walizungumza na kanisa ya kwamba hatuhitaji kuonekana kati yetu wasiojiweza kifedha. Waumini wenyewe wakaamua tutauza vitu vyetu tulete hiyo pesa ili tugawanyane, kusionekane mwingine kati yetu aliye na shida. Mitume wakasema basi kama mumeamua hivyo ni sawa. Hivyo kila mtu akaenda kuuza mashamba yake na vitu vyake, akaleta hiyo pesa. Lakini huyu anayeitwa Anania, yeye alipouza za kwake, yeye na mke wake wakaingiwa na roho ya ubinafsi, wakasema aya, tupeleke hii pesa yote kanisani? Hapana, lazima tugawanye, lazima tuweke ingine ndio tupeane kidogo. Inaonekana wakati makubaliano yalipokuwa yanafanywa kanisani, wao hawakupendezwa na makubaliano hayo, lakini hawangeweza kusema kwa sababu watu wote kanisani walifurahia na wakakubali, na wote walileta kila kitu walichouza. Lakini Anania na mke wake anayeitwa Safira wakaficha baadhi ya pesa. Sikia hapa, walipoleta kanisani, mitume wamesimama, Petro akiwa mbele namna hii kama mimi leo. Wakaleta, kila mtu anakuja na pesa yake anaweka kwa miguu. Wao walipoleta, Petro alipoangalia, Roho Mtakatifu akamwambia Petro, hawa wamedanganya, wameficha pesa ingine. Ndio maana Petro anawaambia, mnadanganya Roho Mtakatifu kwa nini? Nanyi hamkudanganya watu, mumemdanganya nani? So Roho Mtakatifu ni Mungu. Sio tu Roho Mtakatifu, bali yeye ni Mungu. Haleluya. Jambo la pili, he possesses the characteristics of God. Ana tabia za Mungu. Haleluya. Unajua Mungu kama Mungu, Mungu ana tabia zake. Mungu angekuwa mwanadamu, sisi hatungekuwa hapa duniani. Na wengine kama mimi singekuwa mchungaji leo. Na wengine kama wewe haungeitwa muumini leo. Kuna tabia za Mungu ambazo hazipatikani kwa mwanadamu, ni kwa Mungu peke yake. Na Roho Mtakatifu ameonekana akiwa na tabia za Mungu. Wachana na sisi binadamu tunayejifunza kufanana na Mungu, lakini yeye Roho Mtakatifu ana hizo tabia ambazo ni Mungu peke yake aliye nazo. Mwanadamu hana hizo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya kwanza, ana asili ya umilele. Ningeomba mtu aanze kunisomea hii, mtu ambaye atasoma kwa haraka haraka bila kuchelewa na kutapatapa. Hebu naomba patie mtu microphone, uiongeze sauti vizuri ikuwe kama yangu. Weka sauti vizuri, hebu zungumza nisikie, wacha kujikokota.
Amen.
Ongeza kidogo. Changamuka baba, changamuka, changamuka, muda hauko upande wetu. Roho Mtakatifu ana tabia ambazo ni Mungu peke yake aliye nazo. Ukiongeza unajaribu, si unaongeza tena utarudi baadaye.
Amen.
Ehe. Patia mtu na Biblia ya Kiswahili. Nataka msomaji ambaye si wa kutapatapa, anasoma haraka haraka. Nani anaweza kunisomea nikitoa vifungo na nisomea haraka haraka? Hey!
Patia mtu atasoma Kiswahili haraka haraka. Nani anasoma Kiswahili haraka haraka? Mungu wangu. Nataka tu nikisoma kifungo unafungua unanisomea. Ndio twende haraka. Nani ananisaidia? Hey. Nani anasoma Kiswahili haraka haraka? Hey. Hii ni mtihani nyingine ya kwenda mbinguni. Sababu mnajua mnaonekana kwa mtandao, ndio maana mnaogopa. Mnaonekana kwa TV. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu ana tabia ya ana asili, sio tabia, asili ya umilele. Kitabu cha Waebrania 9 mstari wa 14. Hebu twende haraka haraka, Waebrania 9 verse 14. Roho Mtakatifu ana tabia, ana asili ya umilele. Verse 14 inasema hivi, chapter 9 verse 14. The Bible says, basi zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele. Look at that. Basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele. Sina haja na pale chini, ama nisomee wewe pale chini uelewe. Basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo machafu, mupate kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. So number one, to prove that the Holy Spirit is God, the first characteristic we are seeing in the Word of God is that he has a nature of eternal. Ana asili ya umilele. Roho Mtakatifu hana mwanzo, hana mwisho. Na ni nani ambaye hana mwanzo, hana mwisho? Ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Naye Roho Mtakatifu ana tabia ya umilele. Number two, he is omnipresent. Yeye ana uwezo wa kukua kila mahali kwa sekunde moja. This also means he is capable of being everywhere at one time. Tunaipata kwenye kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 10. 139. Psalms 139. Zaburi 139. Hebu angalia kwa haraka haraka from verse 7 to verse 10. The Bible says, niende wapi nijifiche? Niende wapi nijiepushe na Roho wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe huko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe huko. Hiyo ni mstari wa 8. Let me repeat this word. Niende wapi nijifiche na Roho wako? Mwandishi hazungumzii Mungu, anazungumzia Roho wa Mungu. Niende wapi nijifiche na Roho wako? Roho wa Mungu yuko kila mahali kwa sekunde moja. Vile yuko na sisi kwa ibada hii, yuko pia kwa kanisa ingine, anaendelea kuwasaidia kuelewa na kumpenda Bwana. Yuko kila mahali kwa sekunde moja. That is why it is said the Holy Spirit, he is omnipresent. Omnipresent means he is capable of being anywhere at one time. Niende wapi nijifiche na Roho wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko mbinguni. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko huko kuzimu. Hata kuzimu Roho wa Mungu anaenda, yuko. Namba 9, ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Namba 10, Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. I want to tell you viewers all over the world, the Holy Spirit is everywhere. Even from where you are watching this message and service, the Holy Spirit is there with you, convincing your heart to believe that this is the word of God. Hallelujah. Roho wa Mungu yuko kila mahali kwa dakika moja. Number 4, he is omniscient. The Holy Spirit is omniscient. This all means he knows all things. Omniscient inamaanisha anajua kila kitu, hata yale umeficha kwa roho yako ukidhani hakuna mtu anajua, Roho wa Mungu anajua. Hii ndio sababu yeye ni Mungu, kwa sababu anajua kila kitu, na akitaka anamfunulia amtakaye kumfunulia. And that is why today we have so many prophets and prophetess. We have so many powerful women and men of God who are preaching the word of God because they are being used by the Holy Spirit. And for you to know, a true man or woman of God is a person who do not despise other servant. Usiwe na roho ya Eliya. Roho ya Eliya ilifika mahali Eliya akasema, manabii wote wameuawa, nimebaki peke yangu. Lakini Bwana akamwambia, nina wengine 7,000 hawajawahi pigia Baali magoti. We kama umeokoka, kuna wengine pia wameokoka na wamesimama kukuliko wewe. Haleluya. Kuna watumishi wa Mungu wananizidi, Mungu anawatumia zaidi yangu. Na mimi pia kuna wale niko zaidi yao. Hivyo ndio Mungu anafanya kazi, sababu sote tunatumiwa na Roho wa Bwana. Lakini kuna kitu kitakufanya ututofautishe, kujua watumishi wa uongo na watumishi wa kweli. Utawatambua namna gani? Matendo. Kiburi ndani yao. Niliona mwingine anatolea watu unabii, anasema kila kitu na watu wako mbali, anawaonea mambo yao kila kitu, alafu mwishowe anasema ningetengenezewa sanamu watu waniheshimu. Ai, uheshimiwe sababu umetabiri. That is not a spirit of God. A spirit of God, when God, the Spirit of God uses somebody, the person becomes much humble. Haijalishi utaponya watu, haijalishi watu watatembea viwete, utakuwa mnyenyekevu. Ukiona yeyote anayejiita nabii wa Mungu na watu wanamwogopa, akitokelezea wanapiga magoti, huyo sio wa Mungu, huyo ni shetani mwenyewe katikati ya watu. Roho wa Mungu akiwa ndani ya mtumishi, mtumishi anakuwa mnyenyekevu, ananyenyekea down to earth, anakuwa humble, anapenda watu, anaheshimu watu. Roho wa Mungu akiwa ndani yako hutakuwa na kiburi. Ukiona mtumishi anaogopwa, ujue sio roho wa Mungu. Sasa ukiniogopa, nitajuaje shida zako? Nitakujuaje? We ni mwanangu, lazima ukuwe na uhuru wa kuniongelesha na kunipigia simu. Na saa zingine nakuruhusu unishauri pia, we uniambie, mtumishi, hii tungefanya hivi, unaonaje? Hii kazi siiwezi peke yangu, na kuhitaji na kutegemea, maana Bwana ameniita akakuleta wewe ili uwe huu mkono. Kanisa ni kama mkono huu. Hizi vidole hazifanani, lakini zote ziko kwenye mkono mmoja. Maana yake kila kidole kina kazi yake. Katika kanisa lazima wewe ufanye usafi. Mimi nikihubiri, huyu anachukua video, mwingine anasimama na kitu fulani, mwingine anapiga keyboard. Ndio kazi ya Bwana inaendelea. Hakunaka yeyote anajua zote. Anayejua kila kitu ni Roho wa Mungu peke yake. Na yeye hawezi fanya kazi peke yake, ananihitaji. We pia Roho wa Mungu anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiona mtumishi yeyote watu wanamwogopa, huyo sio mtumishi, ni shetani. Ni mtumishi lakini wa shetani. A true servant of God who is filled with the Holy Spirit, people are not afraid of him. People love him and he loves them too, and is so much humble. Wakorinto wa kwanza 2:10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. That's why he is called omniscient. Omniscient means anajua kila kitu, Roho wa Mungu. Na hii ni tabia ya Mungu pekee. Mungu ndio anajua kila kitu. Uumbaji wa binadamu tayari unadhihirisha ya kwamba Mungu anajua kila kitu. Ameumba wengine weupe, wengine weusi, wengine warefu, wengine wafupi, wengine wanono, wengine wembamba, wengine wana akili sana, wengine wana akili kiasi, na wengine punguani. Hey. Kwa punguani Mungu hakufanya. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuumba akiwa punguani. Kila mtu ana umuhimu wake na ana maana yake. Tukianza kutambua jinsi ya kuheshimu watu, hapo ndipo Mungu ataanza kututumia zaidi. Heshimu kila mtu, maana wote ni Mungu aliwaumba. Number 5, he is omnipotent. Omnipotent means in the book of Luke chapter 1 verse 35, omnipotent. Let's see about that. Chapter 1 verse 35. Omnipotent means he has the power to do anything. Omnipotent, he has the ability to do anything. Roho wa Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. Hey, listen to me, people of God. You don't need somebody to lay hands on you in order for you to receive power. Sometimes I see fake prophets and fake pastors. They are lying to people. Come, I lay hands on you, you will see the power of God. Listen to me, people of God. Ukitaka upako, tamani Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu ukimtamani, amini ya kwamba na wewe unakimbia dhambi. Maana hawezi kaa mahali pachafu. Chapter 1 verse 35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Listen to me. Roho Mtakatifu ndio alipeana mimba kwa Maria. Hey! Oh, somebody shout a bigger amen. Malaika Gabrieli akamwambia Maria, nguvu za Mungu zitakufunika. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Let me tell you, if you are barren, when the Holy Spirit cover you, when he comes in you, he will make you get a child. Hata kama we ni kiwete utatembea, hata kama we ni bubu utaongea, hata kama unaga mbele wala nyuma, atakupatia mbele na nyuma katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akikujilia, mambo yatafanyika tofauti. Hauhitaji kufunga na kuomba. Sisemi kuomba na kufunga ni makosa. No, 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 no. Nataka unielewe vizuri. Kuna tofauti ya kumtamani Roho Mtakatifu. Tamani kujazwa na Roho. Ukijazwa na Roho, utaona upendo wa Mungu ndani yako utabadilika. Unaona vile ulivyo? Ukijazwa na Roho wa Mungu utakuwa tofauti. Utampenda Mungu kuliko vitu vyote. Maana Roho wa Mungu akiwa ndani yako lazima utampenda Mungu, maana yeye ni Mungu. Sasa Mungu akiwa ndani yako utakosaje kumpenda? Unajua, nikiangalia kanisa sihitaji unabii. Tabia zenu zinanionyeshanga nyinyi baadhi yenu hamjaokoka. Jinsi mnavyojitolea kwa Mungu ni wazi kwamba kuna shida ya wokovu ndani yenu.
Maana aliyejazwa na Roho atapenda tu mambo ya Roho. Aliyejazwa na mwili atapenda mambo ya mwili. Na nguvu za Mungu zitakujilia, nguvu za Roho Mtakatifu zitakapokujilia utapata mimba. Niko katika kipengele kinachosema ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Number 5. Number 7, sorry. He is associated with the Father and Son on equal status. Roho Mtakatifu na Mungu hawana tofauti, ni kitu kimoja. Let me break it down this way for you to understand. Mimi kama mwanadamu Lubangi niko mara tatu. Niko na mwili ambayo naiona kwa lugha nyingine naitwa nyumba. Alafu niko na fahamu ama intellect, sehemu ya akili ambayo inatafakari, inaona, ambayo inaitwa kwa lugha nyingine nafsi. Alafu niko na kitu kinaitwa roho, ambayo roho ndio mimi mwenyewe. Vile nimejigawanya ndivyo na wewe ulivyo. Kila mwanadamu ana sehemu tatu: ana mwili, ana nafsi na ana roho. Naye Mungu ana utatu, ana mwili, rakabayando. Mungu ana sehemu tatu, ana roho, ana mwili pia. Mwili wa Mungu ni ipi? Ndiyo Yesu aliyekuja katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana Baba, ana Mwana, ana Roho. Inaonekana tofauti na yetu, si ndio? Mwili, nafsi na roho. Naye Mungu Baba, Mwana, Roho. Na Mwana ndiye mwili. Maana yake maandiko yanasema alikuja katika mwili akakaa kwetu, Yohana 1:14. Na wanafunzi wakasema tukauona utukufu wake na tukamgusa tukaona ana damu na nyama. Maana mimba ya Yesu kwa Maria haikukuwa kitendo cha mwanaume, ilikuwa ni nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. Biblia inasema Mungu ana nafsi, ana mwili, ana roho. Sasa roho ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu mwenyewe. Anaweza kukukujia kama mwili. Now, tuko kwenye kipengele kinasema Mungu ni roho. Halo. Roho Mtakatifu ni Mungu. Ana tabia zote za Mungu ndani yake. Tumefika mahali ya kwamba huwezi kumtofautisha Roho Mtakatifu na Yesu, huwezi kumtofautisha na Mungu. Maana Mungu ni utatu, Baba, Mwana, Roho. Roho ni yeye mwenyewe. Na Mungu sasa akitaka kuja katika mwili anakuja. Akitaka kuja katika maneno anakuja. Ndio maana akasema na ikawa, kuwe na anga, anga ikawa, kuwe na milima, milima ikawa, kuwe na samaki ikawa. Hakuna mahali alikuwa anatengeneza, alikuwa anasema, anatumia neno. Na baadaye akaamua kuja katika mwili inaitwa mwili wa Yesu. Now, number 7. Hakuna vile utamtenganisha yeye na kitu chochote. Kitabu cha Mathayo 28:19. Kuna kitu maandiko inasema hapa. 28:19, na ndio mwito wangu na kuanga hapo. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mambo mangapi? So huwezi mtenganisha Roho Mtakatifu. Number 8, the Bible has much to say about the Holy Spirit. Biblia ina mambo mengi sana inayozungumza kuhusiana na Roho Mtakatifu kama Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza, wa pili na wa tatu, inazungumzia sana juu ya Roho Mtakatifu kama Mungu. Kila kitabu cha Agano Jipya ambayo tunaita Agano Jipya kama Injili, kama neema, kama imani, imechukua maneno na vifungo mbalimbali kuhusu Roho Mtakatifu. Kama Kuna kitu nitakuhimiza utamani katika maisha yako ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Hata mume wako ambaye amepotelea kwa ulevi, hata mke wako amepotelea kwa usharati na ukahaba, tamani sana Roho aingie kwake. Vile nilivyokuambia, ukipokea Roho wa Mungu utampenda Mungu tofauti na unavyompenda leo. Angalia wanafunzi walipojazwa na Roho, Biblia inasema waliamua kuuza mali zao waje wagawanye. Ni kitendo cha kujazwa na Roho peke yake. Hata wale watu wanasimama na kazi ya Mungu wanatoa pesa zao, ni watu waliojazwa na Roho. Wale ambao hawajajazwa na Roho, akisikia kutoa, mchungaji atatukanwa, atasengenywa vile mnavyofanya leo. Hata hii kazi tungekuwa hatuna roho hatungekuwa naifanya. Yale matusi tunapata, ai, kila siku ni kutoa tu. Hai, mpaka kunatokelezea misemo eti mchungaji akitaka gari anataka tumchangie, na mshirika akitaka gari anaambiwa kafanye kazi. Hiyo ni maneno ya shetani. Sasa mimi nashinda kwa neno la Mungu nikisoma kwa ajili yako, nitoe gari wapi? Hey! Hii Biblia ni makaratasi, nikijaribu kukula hii mimi naenda nashikwa na kansa, nashikwa na vidonda vya tumbo. Hii ni hailiwi, tunakula ugali kama wewe. Lazima na mimi niwe na kagari kama wewe ili hii kazi iwe right. Let me remind you. Angalia, jana tulikuwa na mkutano pale Mwembeni. Tulitumia gari kuja kubeba vyombo, kupeleka na kuregesha. Wangapi walitoa mchango ya gari? Nyosha mkono kama ulitoa mchango ya gari last week. Si mliandikisha majina mkatoa? Na kuna wengine hawajatoa. Hello. Hey, huyu amefika. Kuna wengine hawajatoa, si ndio? Lazima mtoe, manake ni nadhiri. Ukiweka nadhiri lazima uiondoe. Ndio maana roho ya umaskini imewasumbua. Unaweka nadhiri kanisani alafu unakosa kutoa. Ukisikia ilitolewa na mkutano ulifanywa, wewe unasema si imeisha. Haijaisha kwako, lazima utoe. Bwana asifiwe. Na usipotoa, ndio maana mambo ni magumu kila siku, maana Mungu anasema usipoiondoa ataharibu kazi ya mikono yako. Now let me tell you, leo hii mimi naweza kuambia tunahitaji kama kanisa tuwe na kanta yetu ya kubeba vyombo na jukwaa. Gharama tutakayobaki nayo sio ya nauli, ni ya kumlipa tu dereva wetu, maanake tutamwandika na kujaza gari mafuta. Simple. Na mimi muninunulie kagari ndio nikienda kwa mkutano nisiwe na pressure. Leo nimepanda matatu nikakaa karibu na mtu ameloa mwili mzima, sijui ni maji, sijui ni mkojo, amenipaka huku kote. Alafu nikiingia hapa mimi nanuka mkojo, oh pastor anajikojolea. Ni yule nilikaa naye kwa gari jameni. Utakimbilia wapi? Manake kwa matatu jamaa ameloa hajatoka na anaenda baharini, anatoka town. Angalia, mtu anatoka town ameloa mwili mzima na anasema anaenda, alishuka pale junction ya Milele. Sasa uniambie huyu mtu anatoka wapi asubuhi saa 2 anaenda beach, ameloa mwili mzima. Hebu wewe eleza ni nini imefanyika? Sielewi, ni kujikojolea mwili mzima. Maana yake vile tumeketi si lazima tugusane. Hebu sema kwa nini tusimununulie pasta wetu gari? Nikisema mninunulie gari mnaanza kunisengenya, mtatusengenya na wachungaji wengine. Oh, mchungaji akitaka gari tumchangie, akitaka nyumba tumchangie, si tukitaka. Kwa nini? Yani kanisa likuchangie wewe gari, wewe ni mchungaji, shetani wewe. Nyinyi mtuseme mtachoka. Roho wa Mungu ndani yetu anafanya tuendelee siku baada ya siku. Tunawaombea mnapona, baada ya kupona mnaenda kutusengenya. Unakuja na mashida, pastor, hebu niko na nimekushauri, nimekuombea. Ukitoka unaenda kunisema, oh pastor hajakula, kwake kuna shida, oh sijui ilienda. Na nimekuondolea mashetani iliyokuwa inakumaliza pepo. Wanafikiria hatuwezi kuwa na huzuni na uchungu ndani ya mioyo zetu.
Ni kwa sababu tumejazwa na Roho. Ukiwa umejazwa na Roho, hata watu waseme wamalize, hautachoka, hautarudi nyuma, utaendelea mbele, maana Roho wa Mungu ndani yako anakuambia jikaze mwanangu. Hata mimi walinisema, sikuchukua pesa yao, sikuwadhulumu na chochote, nilifufua miili yao, niliwaponya wagonjwa wao, la mwishowe walinisulubisha. Kwa hivyo hata wewe jipe moyo kupitia Roho. Kama mtu amebackslide, hajaokoka, mtu akiokoka hawezi acha wokovu. Wapendwa, wokovu ni mtamu. Ukijazwa na Roho, hata ulale njaa utakuwa unang'ara tu, hata watu wakutukane utakuwa uko salama, hata kama kuna shida hautaona shida. Ni kwa sababu Roho wa Mungu ndani yako anakuambia jipe moyo, anakuambia songa mbele. Wanakusengenya, umesikia na unawatokelezea, unawaambia I love you people. Waliojazwa na Roho hawavunjiki moyo na hawatishiwi na hawatishiki na hawatarudi nyuma. Hii ndio sababu jazwa na Roho, tamani kujazwa na Roho, maana Roho ni Mungu. Akiingia ndani yako hautachoka na wokovu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huwezi mtofautisha Roho. Number 9. Number 8. No, hiyo ndio number 8. Number 9. He is essentially active in God's plan of redemption. Yeye amekuwa katika kazi ya Mungu ya ukombozi. Wakati Yesu alikuwa anafanya kazi ya ukombozi, Roho wa Mungu amekuwepo. Yesu mwenyewe hakuna vile angefanya hiyo kazi bila kujazwa na huyo Roho. Oh, rakaba. Alipofunga siku 40, maandiko yanasema alipoenda kubatizwa, Roho wa Mungu alimkujia. Alipojazwa na Roho, Roho alimuongoza mlimani. Hey! Nikitangaza maombi kesho hamtakuja. Unajua kwa nini hamtakuja? Sababu mnaongozwanga na miili. Mnaongozwanga na nini? Sema kwa sauti kama unampenda Yesu. Mnaongozwanga na nini? Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 8. Maandiko yanasema namna gani? Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Roho wa Mungu akikuja atauhakikishia ulimwengu habari ya dhambi na nini? Kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mambo matatu. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu akikuja atahakikishia ulimwengu ya kwamba nyinyi mna dhambi, lazima mtubu. Na ukitaka kujua kanisa linaloongozwa na Roho, utapata wanafundisha wokovu, utakatifu na upendo. Mambo matatu: wokovu, utakatifu, upendo. Kama kutaongezeka la nne ni dhambi, ubaya wa dhambi na hatari ya dhambi. Kinachotesa watu kanisani ni dhambi. Mtabadilisha makanisa kwa sababu ya dhambi. Kanisa inayoongozwa na Roho na mchungaji ataongea dhambi bila kuona aibu, bila kuogopa. Hata kama we ndio ulininunulia kanisa uwanja, kama hutaacha dhambi unaenda motoni. Dhambi ni nini? Ni kufanya kitu kinyume na mapenzi ya nani? Masengenyo ni da, wizi ni da, uzinzi ni da, chuki ni da, hasira ni da, ni nyingi. Yako ni gani? Hebu ambia mwenzako dhambi yako ni gani katika zile apostol amesema. Geukia mtu, mwangalie na macho na usimwangalie na upendo. Mtolee jicho kama unataka kumnyonga. Mwambie dhambi yako ni gani katika hiyo, na uache ama uende motoni. Mwambie.
Nataka nisikie watu wakiongea. Mwambie hiyo dhambi umetambua, achana nayo ama unaenda motoni. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu? Hallelujah. Number 2, the Holy Spirit is a person. Roho Mtakatifu anakuja pia kama mtu. Roho Mtakatifu si nguvu za umeme, ati unaenda pale unabofya inawaka, unabofya inazima. Saa zile unataka unamwalika, si saa zile unataka. Anafaa kukaa na wewe usiku na mchana, kila saa akae na wewe. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mtu, mfanye rafiki yako. Ukiwa kwa matatu, mfanye Roho Mtakatifu rafiki yako. Ukiwa nyumbani, mfanye rafiki yako. Nilikuwa nawaambia siku nyingine, mimi nimetoka katika ulimwengu wa ndombolo. Nilikuwa naimba nyimbo za mapenzi za dunia. Lakini baada ya kuokoka nikaacha, siimbangi. Sasa hivi naimba nyimbo za Injili. Na kuna nyimbo unapoziweka nyumbani unasikia tu uwepo wa Mungu. Juzi nilikuja nyumbani nikapata mke wangu ameweka nyimbo zingine za kuabudu. Nikasikia zikagusa moyo wangu, nikaenda mbio nikamwambia, na hii umetoa wapi? Akasema nimeweka kwa YouTube. Nikaangalia nikaandika jina. Jana nikakuja nika download zote nikazijaza kwa flash disk. Manake nasikia ziko na uwepo wa Mungu. Usisikie tu manyimbo nyimbo, sikia wimbo inayokuleta karibu na Mungu. Utamfanyaje Roho wa Mungu kuwa rafiki yako? Hello. Utamfanya Roho wa Mungu kuwa rafiki yako kwa kumtamani na kumpenda na kumwambia karibu katika maisha yangu. Si ati uombewe, we mwenyewe tamani Roho wa Mungu. Why am I teaching you this? I am teaching you this so that you can understand na ukuwe na tamaa ya kumtamani Roho. Atabadilisha maisha yako. Roho wa Mungu atabadilisha ndoa yako, atabadilisha watoto wako. Usiombe watoto waachane na dhambi. Mwambie Bwana Baba, wajaze na Roho, wajaze na Roho. Jaza mke wangu na Roho, jaza mume wangu na Roho, jaza watoto wangu na Roho Mtakatifu. Tamani. Sikia, usipotamani hata kuja. Yale mambo yote nimekuelezea, lazima uone umuhimu wake na uanze kudevelop tabia ya kumtamani na kumpenda. Mwanaume anatamani mwanamke namna gani? Vile mwanamke anavaa, si ndio? Mwanamke amevaa, labda amevaa uchi, mwanaume linakaa likiona maguu linasema na huyu yuko sawa, anaanza kumtamani. Na wewe tamani Roho baada ya kusikia maneno hii ya Biblia, taanza kumtamani, seme Bwana, nahitaji huyo Roho unijaze. Lazima umtamani ndio atakuja. Nobody, Roho wa Mungu atakuja kwa maisha yako usipomtamani. Lazima umtamani ndio atakuja. Roho wa Mungu sio nguvu fulani tunaitumia wakati tunataka. Hapana. Roho wa Mungu ni mtu. Haumuoni na mwili, lakini ni mtu yuko karibu na wewe. Kama unatamani kuendelea katika wokovu, tamani Roho wa Mungu. Roho wa Mungu kama mtu. Point number 1. The personal pronoun is used for him. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 16. Hebu sikia vile anatamkwa hapa. Sikia 14:16. Yohana Mtakatifu. Maandiko yanasema namna hii. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
ili akae nanyi hata milele. Do you hear that? Nitamuomba Baba awape msaidizi mwingine, msaidizi huyo akae na nyinyi hata milele. Do you know what it means? Number one, it was the Holy Spirit is God. Now here is a person. Jesus is saying, I will pray the Father so that he may give you another helper who will stay with you eternally. Hautadumu katika wokovu wakati wewe bado umejazwa na mwili. Kujazwa na mwili ni tabia za mwili, matendo za mwili, tamaa za mwili. Tamaa za mwili zitakuonyesha vile dunia ni muhimu sana kuliko Mungu. Kila utakuwa unafikiria ni pesa, kukula, kuvaa vizuri, kupendeza, kujisonga vizuri, kunyolewa vizuri, kuishi maisha mazuri. Hautamani kumpendeza Mungu. Utaanza kumpendeza Mungu siku ile utajazwa na Roho Mtakatifu. Hapo ndipo tamaa ya kumpendeza Mungu itaanza. Hata ukuje kanisani kila siku hautampendeza Mungu. Mstari wa 17, 15, 16 anasema nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Namba 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Are you with me, church? Uko pamoja na mimi? Huyo ndio Roho wa kweli, ulimwengu hauwezi kumpokea. Inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ulimwengu hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu? Kwa sababu ulimwengu umejawa na tamaa za dunia. Kama moyo wako nafikiria tu vile biashara yako itapanuka, vile utapata pesa, vile utaendelea, maana hayo ndio yanasumbua watu hata ndani ya kanisa. Maombi makubwa mtu yuko nayo kwa madhabahu leo ni Mungu ambariki na pesa. Mungu analia, Mungu anaangalia watu. Nataka mtu ambaye atatamani roho wangu akae ndani yake. Daudi anasema usiniondolee roho wako, roho wako akae pamoja nami, akae ndani yangu. Tamani roho wa Mungu mpendwa. Hizi gari, manyumba, pesa, ndoa utaziacha. Utaziacha. Unasema, oh pastor, nilikuwa naomba, saa hii siombangi tena, uniombee nguvu ya maombi rudi. Wakati ulikuwa na nguvu ya maombi, mimi ndio nilikuombea shetani. Pastor, uniombee, siku hizi sifungi tena, zamani nilikuwa nafunga. Ulipokuwa unafunga, mimi ndio nilikuombea we pepo. Hauna roho wa Mungu ndani yako. Chochote cha Mungu hautakifanya kama hauna Mungu ndani yako. Na kama ulikuwa unafanya ni mwili ilikuwa inafanya. Badilisha mtazamo, anza kumtamani Roho. Usiombe nguvu ya maombi, usiombe chochote, mwambie tu Bwana nijaze na Roho. Tumia muda ya dakika 5 tu ukimwambia Baba nijaze na Roho. Usiombe mambo mengine, wacha Mungu angalie ndani ya moyo wako aone hiyo tamaa. Atakapokuja, hoi my God, Roho wa Mungu atakapokuja ndani yako, hey, hakuna mtu atakuzuia. Utakuwa ni moto, utainuka kama fire, utaomba siku mzima, ukipiga magoti hautainuka. Usijifunze kuomba dakika 5, tamani Roho wa Mungu, tamani Roho wa Mungu. My dear, ukijazwa na Roho wa Mungu hautaambiwa na mtu omba, utakaa tu mwenyewe hivyo unaanza rakabayando rekentele mosika bakaina ribakaina riendelebesikarabakanta. Huwezi funzwa na mtu kuomba na lugha atifanya rababa, huyo ni shetani. Lugha ya kiroho haifundishwi na mwanadamu, unafundishwa na Roho, na Roho akufundishi, maana si wewe utaomba, ni yeye anaomba ndani yako. Hey! Roho wa Mungu atakuwa anaomba ndani yako sababu umemkaribisha. Unajua, ukinikaribisha kwako, unipatie ufunguo, uniambie usijali, nimekukaribisha. Feel at home. Ukiambia mtu nyumba yangu ndio hii, nimekupa funguo ndio hii, feel at home, ule mtu atabehave namna gani? Ataingia kwa choo, Atoke, aingie kwa room, atoke, awashe TV, akiona kipindi akimpendezi anazima, anaenda anawasha redio, anaweka station hii, anaona haina mpango, anaacha, anaenda anatawala kwa nyumba. Hebu mpatie Roho nafasi uone vile atatawala ndani yako. Hautasema chochote, atakuwa anasema. Ukikutana na dhambi, anaamuka ndani yako, anaanza kukemea, anasema hii ni dhambi, msipoacha mnaenda kuzimu, mumpokee Yesu mupate uzima. Roho akiwa ndani yako ataanza, umruhusu tu, mruhusu Roho wa Mungu. Shida na nyinyi hamumpatii nafasi. Hata ibada inafaa kupewa Roho aitawale. Halo, hata ibada inafaa kupewa nani? Roho afanye nini? Reketelebo shataramayanda. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakaa ndani yenu. Ndani yako, ondoa ulimwengu ndani.